Bwana ni mwema wakati wote. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende kabisa kukualika tena katika kipindi hiki ambacho tunaendelea na mfululizo ambao tumekuwa tukiendelea nao. Basi nipende kuwaalika wote na kuwakaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, basi niweze kuwakaribisha kabisa katika somo la leo ambalo tunaenda kuliangalia tena juu ya matukio ya siku za mwisho. Basi niweze kukualika tuweze kupiga magoti, tuweze kuomba kama una nafasi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umetujalia mpaka masaa haya tena, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umekuwa pamoja na mtazamaji na msikilizaji wangu, umewaongoza pia na wao vyema, jina lako litukuzwe Bwana. Masaa haya tunapoenda kujifunza neno lako, hasa matukio ya siku za mwisho, tunaomba ukawe pamoja nasi Bwana. Tunaomba uturehemu pale ambapo hatujafanya bidii katika kuyatafuta na kuyachunguza Bwana, tunaomba uturehemu. Lakini somo hili la leo Bwana, tujalie likaweze kutuamsha tena kuweza kujiandaa. Tusamee Bwana pale ambapo tumezembea na kuchelewa chelewa Bwana, huku muda ukienda kwa kasi. Tunaomba utuamshe leo. Sabato ya leo ikawe ya pekee katika maisha yetu, ikawe ni sabato ya kuendelea kuondolewa Misri na kuelekea Kanaani ya mbinguni. Asante kwa sababu wewe ni mwema, mwaminifu na wa haki. Tunaomba na kuamini kuwa utakuwa pamoja nasi tokea mwanzo wa kipindi hata mwisho, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, bila kabisa kupoteza muda, nitaenda kabisa moja kwa moja kukuonyesha kwamba ni namna gani, wapenzi watazamaji, tumefikia mwisho kuliko tunavyodhani, na wengi wapendwa wamekuwa ni wazembe katika kujifunza haya mambo. Na basi bila kupoteza muda kabisa, naomba tuende kwenye video hii hapo ambayo utaiona mbele yako, tuweze kuainisha matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Basi sikiliza hiyo video kwa makini. Hiyo video utaisikiliza yote, alafu ukimaliza kuisikiliza yote, haina dakika hata mbili, ni dakika moja tu na sekunde kadhaa. Kwa hiyo utaona kwamba utaweza kuisikiza na kuielewa. Basi isikilize, alafu ukimaliza kuisikiza tunaenda kuichambua sentensi moja baada ya nyingine, kwa sababu huyu ameongea sentensi kama 10 tu, na hizi sentensi zote ni kinyume na neno la Mungu. Na utaona kabisa huyo ni kiongozi, ni mmojawapo wa memba, mjumbe katika World Council of Churches, member of World Councils of Churches. Yupo katika huyo, tuliona kipindi tunajifunza masuala ya nembo, tukaona muunganiko wa makanisa. Kwa hiyo huyo naye ni kiongozi mmojawapo, na utakumbuka kwamba hawa ni viongozi ambao wako chini ya kanisa Katoliki ambalo ndio linawaongoza. Sikiliza aliyoyasema.
Christ says, keep away from the Bible. The living Christ says, these writings you have put together into one book, the Bible, are a historical account of various events and people's thoughts about them. Such writings should not be regarded as accurate always, or right, and rarely God's word. There's a lot wrong with them. Christians have made the Bible into a weapon with which to injure people and hide their motives. God has no need to communicate through an ancient book. God speaks today. Good people, they listen, and they can hear my voice. So put the Bible down, my friends, and listen to all those shining with light and overflowing with love from every faith and nation and philosophy, for they speak God's word for today's world.
Basi baada ya kusikiliza sentensi alizozisema, tunaenda kupita na sentensi moja moja, na ndipo tutaenda kuanzia hapo. Wapenzi watazamaji, nataka niwaambie tunaishi dakika za mwisho, na tusipoyaelewa haya, maana yake hatutakuja kuelewa tena.
Tusipoweka Biblia kweli katika akili zetu, hatutakuja kuyaelewa haya. Sentensi ya kwanza, huyu amesema kwamba Yesu anasema kaa mbali na Biblia. Anasema kaa mbali na Biblia. Hebu angalia tulikofikia. Lakini mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie kwamba yuko kinyume na Biblia. Sentensi yake ya kwanza tu utaona kabisa yuko kinyume na Biblia. Kwa nini? Na huyu ni kiongozi wa dini, lakini anasema kwamba kaa mbali na Biblia. Lakini Zaburi 119:105 inatuambieje? Mafungu haya wapenzi watazamaji yanatakiwa yaingie kichwani. Zaburi 119:105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Utaona kabisa kwamba huyu kiongozi yuko kinyume na Biblia. Takupitisha tu hapo haraka haraka ili ujue kwamba hawa wanakotupeleka ni wapi. Sasa hebu tuende kwenye sentensi ya pili kwanza aliyoisema. Sentensi ya pili ameisema, Yesu anasema haya maandishi mlio yaweka katika kitabu kimoja, yani Biblia, ni historia tu ya matukio mbalimbali na watu wanafikiri hayo. Umeona hicho kitu? Huyu ni kiongozi wa dini, lakini anasema maandiko ya Biblia ni historia tu. Aha. Kwa hiyo Biblia imefanywa kuwa historia. Na ndiyo maana hapa nitakwambia, nitakurudisha kwenye masomo niliyokufundisha nikakwambia kwamba viongozi wa dini ya Kikatoliki walikuwa wanawanyima watu Biblia. Zamani ilikuwa mshiriki alikuwa apewi Biblia. Kwa hiyo Biblia zilikuwa zinasomwa tu na makasisi na mapadri huko. Kwa hiyo walikuwa hawapati fursa ya kujifunza Biblia. Na ndio maana utaona huyu kiongozi amepata sababu ya kusema hivyo, kwa sababu wao huwa wanaamini katika mapokeo tu. Lakini bado Mungu anatuelekeza kwamba Biblia inafundisha nini, kwamba kweli tusiamini Biblia, tuamini tu mapokeo. Hili fungu tutaenda kulisoma ni kitabu cha Marko 7 mstari wa 6. Marko 7 mstari wa 6. Yesu anasema nini hapo? Hebu tukimbie hapo haraka haraka tuweze kuona kwamba hawa Mafarisayo walikuwa wanategemea mapokeo tu. Wanategemea mapokeo tu, na ndio maana walikuwa hawajui neno la Mungu. Haya mafungu wapendwa, tunatakiwa tuyaweke vichwani, tuyaweke akilini, ili unapofika huu muda tusije tukakutwa wapendwa hatujui chochote. Marko 7:6 anasemaje? Anasema, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Utaona kabisa kwamba huyu kiongozi, na ndio kiongozi wa umoja wa makanisa, lakini anasema kwamba Biblia haina muhimu, ni historia tu. Sikiliza, tunaendelea mbele taratibu. Sentensi ya tatu aliyoisema, amesema hayo maandishi yasichukuliwe kama sahihi na mazuri. Hayo maandishi yasichukuliwe kama sahihi na mazuri. Nimekutafsiria kwa Kiswahili hapo unavyoona kwenye video yako. Kwa hiyo hamna haja ya kusema kwamba hauelewi lugha aliyokuwa anaizungumza. Anaongea na tafsiri yake ipo chini. Kwa hiyo utaona kabisa anasema maandishi yasichukuliwe kama sahihi na mazuri. Maandishi ya Biblia isichukuliwe kama ni sahihi wala nzuri. Mpenzi mtazamaji, kitabu cha Isaya 5:20. Isaya 5:20 nasema, ole wao wasemao kwamba uovu ni wema. Wale ole ambao wanasema uovu ni wema, na wale ambao wanaosema kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru, watiao nuru badala ya giza, Watiao uchungu badala ya utamu. Yaani badala ya utamu wao wanaweka uchungu. Utaona kwamba huyu naye kiongozi ni miongoni mwao. Sentensi ya 4. Zote sentensi hapo wameongea za uongo, wameongea za uongo zote, hamna hata kweli moja. Na ndio hapo utakuja uelewe, kuna nukuu niliwahi kukusomea kwamba kanisa Katoliki sasa hivi halipatikani na ukweli wowote kuliko zamani hizo kipindi kile. Sikiliza fungu la 4 anasemaje? No. Tumemaliza hapo, twende sentensi ya 4. Anasema, na mara kadhaa neno la Mungu limekuwa na makosa ndani yake. Huyu kiongozi wa dini huyu anasema mara kadhaa Neno la Mungu limekuwa na makosa ndani yake. Tusiposoma Biblia, mpenzi mtazamaji, hatutaelewa na hatutakuja kupinga majaribu ya shetani. Na hapa ndio nitakwambia kwamba Biblia hii Mungu ameelekeza tutaisoma kwa namna gani. Leo tutakwenda kuelewa ili tujue tunapokutana na hawa viongozi vipofu wa uongo tuweze kuwashinda. Sasa utaangalia kwamba mara kadhaa anasema neno la Mungu limekuwa na makosa ndani yake. Hebu tuangalie Mithali. Mithali anasemaje? Biblia kweli ina makosa? Tuone kwamba Biblia ina makosa. Mithali 30 mstari wa 5. Neno la Mungu. Kila neno la Mungu limefanya nini, mpenzi mtazamaji? Limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu akakuona u mwongo. Hicho ndio kitabu cha Mithali 30 mstari wa 6. Kwa hiyo tutaainisha uongo wa huyu kiongozi, alafu ndio nitakuonyesha kwamba wapi tunaelekea. Sikiliza sentensi aliyoiongea tena ya 5, ameongea sentensi ambayo inasema Wakristo wameifanya Biblia kuwa silaha. Underline neno silaha, maana tunapita huko, maana nikisema tu silaha utakuwa umezungumzia kitu gani? Anasema Wakristo wameifanya Biblia kuwa silaha ambayo wanaitumia kuumiza watu na kuficha azimio lao. Kwamba eti Wakristo wameifanya Biblia kuwa silaha. Kwani Biblia sio silaha? Aha. Waebrania 4:12. Lazima mafungu haya tuyaweke vichwani, mpenzi mtazamaji, ili yakaweze kutusaidia kuja kushinda katika uovu na upotovu huu. Tusipoweka vichwani, maana yake tunaenda kupotea. Waebrania 4:12. Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga uwao wote, uwao kuwili, si ndio? Tunaona kabisa tena hili neno linafanya nini? Linachoma hata kuigawanya nafsi na roho. Utaona kabisa kwamba sasa huyu anaenda kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga, lakini yeye anasema kwamba eti Wakristo wanaifanya silaha. Sikiliza hapa, utaona kwamba tutaenda kuigusia baadaye kwamba wafuasi hapo wa Kristo ni akina nani ambao wanaifanya hii Biblia kuwa silaha. Na hapa nitakuonyesha tu kwamba tutapita hapa, tutaona kuna watu ambao wanatafutwa hapa na huu utawala, tutaenda kuangalia vizuri. Maana huu utawala, nataka nikwambie kwamba utawala wa Kikatoliki, upapa, ndio utawala ambao unaenda kabisa kuwalazimisha watu wote kutunza maelekezo ambayo sio maelekezo ya Mungu. Kwa mfano, nitakuonyesha kwamba utawala au tulikwisha kujifunza huko nyuma, ndio utawala uliowatesa watu wa Mungu, na ndio utawala ambao wote ambao wataenda kunena kweli zake wataenda kupingwa vikali. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe tu vitu vichache ambavyo tulikuwa tumekwisha kuvisoma katika kitabu cha Pambano Kuu. Tunaenda taratibu. Kitabu cha Pambano Kuu kurasa ni wa 565 Kiswahili. No, Kiingereza. Kiswahili ni 465. Si tunaenda 565 Kiingereza. 565 Kiingereza. Anasema hivi, au 564, 564 65 hapo. Anasema hivi, kila kardinali, Kiswahili ni 467 80. Anasema hivi, kila kardinali, hilo aya ya pili tu kutoka mwisho hapo. Anasema kila kardinali au askofu mkuu na askofu msaidizi katika kanisa Katoliki hula kiapo cha utii kwa Papa ambacho ndani yake kina maneno yafuatayo: wazushi, anza kuandalaini hayo maneno, wafarakanishaji na waasi kwa asemacho Bwana wetu, yaani Papa au mtangulizi wake. Anasema nitatesa na kupinga kwa uwezo wangu wote. Umeona sasa huu utawala huu kwenye kile kiapo ambacho wale maaskofu wakuu au wasaidizi ambacho huwa wanakila, hiki kiapo ndani yake huwa kimeandikwa haya maneno: Ambayo huyu mtu anakuwa anakula hiki kiapo. Msikilize vizuri wapenzi watazamaji, hapa hatuingize maneno yetu, haya ni maneno kabisa yameandikwa hapa. Hicho kiapo ndani yake ndio kinakuwa na maneno hayo ambayo wazushi wanani? Wazushi tutakuja tuone wazushi ni akina nani, wafarakanishaji na waasi kwa anachosema Bwana wetu, yani kwa anachosema Papa. Maana yake nini? Hawa watu watawafanyeje? Anasema watatesa na kupinga kwa uwezo wote. Hapa hapa tukiwa kwenye hii sentensi ya 4 ya huyu kiongozi wa dini, utaanza kuona sasa leo tuone kwamba hawa watu ambao wanasema watateswa, hawa watu ambao wameifanya Biblia kuwa silaha ni watu gani? Roho ya unabii kama vile ilivyo Biblia inajitafsiri yenyewe. Twende Pambano Kuu kurasa wa 458. Pambano Kuu kurasa wa 458 ya Kiingereza au 381 Kiswahili. Sikiliza. Anasema hivi, kwa Pambano Kuu ninayoitumia hii, ile ya vimaandishi vidogo vidogo. Sikiliza, anasema hivi, naenda kuanzia aya kabisa mstari kama wa 6 kutoka juu hapo, mstari wa 6 mwishoni huko anapoanza ni sela. Anasema hivi, ni sela ile ile ambayo hutumiwa katika vizazi vyote. Eliya alitangazwa kuwa mtaabishaji wa Israeli. Anza kuona hayo maneno. Eliya alitangazwa kama mtaabishaji wa Israeli. Sikiliza. Anasema Yeremia alitangazwa kuwa msaliti. Yeremia huyo. Paulo alitangazwa kuwa mchafu wa hekalu. Sikiliza. Tangia wakati huo hadi leo, wale ambao wamekuwa waaminifu katika ukweli wamekuwa wakishutumiwa kama wachochezi. Umeona sasa? Sikiliza, waasi hao, wafarakanishaji. Hivi haya maneno sio hayo hayo tuliyosoma kwenye kiapo kule cha upapa, cha maaskofu, cha makadinali? Utaanza kuona kwamba ni sera hiyo hiyo ndio hawa wanayo. Na anasema watu wengi ambao hawataki kabisa kukubali neno imara la unabii watapokea bila ushahidi wa kuhoji mashtaka dhidi ya wale wanaothubutu kukemea dhambi za mitindo. Roho hii itaongezeka nini? Tena na tena. Umeona? Na Biblia inafundisha wazi kwamba wakati unakaribia ambapo sheria za serikali zitapingana kabisa na sheria za Mungu, na sheria ya Mungu. Kwa hiyo yeyote atakayetii amri zote za Mungu ni lazima akabiliane na adhabu kama mtenda maovu. Kiapo cha Papa kimesemaje? Yule yeyote ambaye atakuwa anapingana na bwana wao wa herufi ndogo Papa, maana yake atatesa. Yaani huyu kiongozi anasema kabisa, sikiliza, yani maana yake watakuwa lazi kuwatesa. Na ndio hii hapa sentensi ambayo tumeona ni ya 5 hapo. Sikiliza, tunaendelea sasa uone kwamba tunakoelekea ndiko huko. Sentensi ya 6 aliyoisema, amesema hivi: Mungu hahitaji kuzungumza nasi kupitia kitabu cha kale. Eti Mungu hahitaji, yani wao ndio wanasimama badala ya Mungu. Umeona sasa akili hii ambayo tumekufundisha utawala huu wa Kikatoliki. Baada huyu kiongozi ni kiongozi, ni mojawapo ya memba kwenye ile jumuiya ya makanisa. Maana yake jumuiya ya makanisa nishakuonyesha tokea nyuma, kiongozi wao ni Papa. Maana yake wote wanafata kile Papa anachokisema. Maana hiyo kama wanasema kwamba Mungu hahitaji kuzungumza nasi kupitia kitabu cha kale, maana yake hawaitaki Biblia. Na kwenye kitabu cha kale naona kuna nini? Kuna sheria ya Mungu. Sikiliza sentensi aliyoisema ya 7 hapo ili tuiunganishe na hiyo, maana ni kama zinaendana. Amesema hivi, Mungu anazungumza leo. Watu wazuri wanasikiliza na wanaweza kuisikia sauti yangu. Umeona? Maana yake watu wasikilize sauti ya huyu kiongozi wa dini kuliko kuisikiliza sauti ya Mungu. Leo tutaona uongo kwa wazi, uchague wewe mwenyewe tumpendwa.
Yesu kumbuka alisemaje alipokuja duniani? Maana kama watu wanakataa agano la kale, maana yake wanaikataa sheria ya Mungu. Na ndio maana leo kuna baadhi ya dini au madhehebu yanakwambia sisi hatuamini agano la kale, wanakwambia sisi tunaamini agano jipya. Sasa twende huko kwenye agano jipya, Yesu anasemaje? Mathayo 5:17, fungu la ukalili hili: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati, msidhani ya kuwa nimekuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu atakayevunja amri moja katika hizi ndogo ataitwa mdogo sana katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha hivyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Sasa utaona kwamba hapa huyu kiongozi maana yake anafundisha watu waiache sheria ya Mungu. Na ndio hiyo tumesoma kwenye Pambano Kuu, kwa anasema kwamba itafikia muda sheria za kiserikali zitapingana kabisa na sheria za Mungu. Na ndio maana utaona sasa hivi tunaona kabisa utawala unaunganishwa, umoja wa makanisa unaunganishwa. Tutaenda kuona huyu kiongozi anaenda kusema hicho kitu. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba tayari tupo katika vuguvugu hilo, tupo katika muda huo, tumefika kwenye wakati huo ambapo serikali zote za kidunia zinaenda kupingana na Mungu. Kwa nini? Kiongozi upapa utakapokuwa umepewa nguvu na nchi zote na watawala wote, maana yake tayari basi wataamua kukanyaga kabisa kwa wazi sheria za Mungu. Sikiliza sentensi ya 8. Sentensi zote alizoongea ziko kinyume na Biblia. Sikiliza sentensi ya 8, anasema, amesisitiza hapo, anasema kwa hiyo achana na Biblia rafiki zangu. Ni maneno magumu haya mpaka ajabu. Anasema kabisa wazi kwamba kwa hiyo achana na Biblia rafiki zangu. Anatuambia tuachane na Biblia. Kwani Mungu anasemaje katika Biblia? Hapa ndio tutakuja kujua umuhimu wa kuweka mafungu ya Biblia kichwani. Tunaenda kuangalia mbele ya safari. Kitabu ni cha Torati, Kumbukumbu la Torati 6, mstari wa 6. Fungu hilo linasemaje? Fungu la ukalili hilo, wapenzi watazamaji, linasemaje?
Na maneno haya ninayokuamuru
Na maneno haya ninayokuamuru leo
yatakuwa katika moyo
yatakuwa katika moyo wako.
uwafundishe,
La kukalili.
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii kila uketipo katika nyumba yako, Na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Sasa utaona kwamba haya maneno ya Mungu tunatakiwa kuyaweka wapi? Kichwani, tuyaandike. Lakini tunaona kabisa huyu mtu anatuambia achana na Biblia. Maana yake nini? Hataki wewe uitunze Biblia, hataki wewe uiweke Biblia. Sikiliza mpenzi mtazamaji, tunaendelea uone kwamba serikali za dunia zinaenda kunena kinyume na Biblia. Maana yake tusipoweka Biblia hii kichwani tunaenda kufeli, na leo tutaenda kuangalia. Sikiliza sentensi ya 9, ameongeaje? Anasema nasikiliza wale wanaong'aa. Neno hili wanaong'aa, kwa mwanga unaofurika kwa upendo kutoka kila imani. Underline ile neno kila imani. Rudia tena. Anasema nasikiliza wale wanaong'aa. Kumbuka neno wanaong'aa. Hili neno unapata taswira gani? Wanaong'aa. Nilishakueleza kule habari za Illuminati. Illuminati. Hawa Illuminati mwanzilishi wao ni nani? Tumekwisha kuangalia. Illuminati mwanzilishi wake ni nani? Kipindi cha kina Adam Weishaupt. Umeona? Utakumbuka kwamba tulizungumzia habari za Illuminati. Hawa Illuminati ambao ndio wameanzisha hiki kitu ambacho tunaona kwamba ni aina ile ile tu ya majasusi. Majasusi wamejigawa katika makundi mengi sana, ambao japo mwanzo wanaonekana walikuwa wanapingana kabisa na wakaonekana katika kupingana. Unajua shetani yuko namna hii, mpenzi mtazamaji, ngoja nikwambie. Yaani hata leo hata wachawi unavyoona, wachawi huwa wanapishana. Yaani kuna wachawi yani huwa wenyewe tu wanajisema kwamba huyu ni mkuu katika sehemu fulani. Kwa hiyo wao wenyewe wanakuaga kama wanapingana. Ndio maana leo naona mtu anatamani kuwa mganga ili akamloge mwenzie. Sasa utagundua wote wanatumia uganga, wote ni wachawi. Kwa nini wanawekwa namna hiyo? Shetani naye anafanya hizi mbinu. Anafanya hata kwenye magrupu ya watu. Anafanya pia hata katika majasusi. Ana namna nyingi ambazo ameziandaa kwa namna ambayo watu wasijue kwamba nani anawaongoza, lakini kiongozi wao ni mmoja tu, shetani mwenyewe. Na shetani kumbuka, alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer maana yake nini? Utakumbuka tokea mwanzo tuliona kabisa kwamba Lucifer maana yake nini?
Nyota ya asubuhi, nyota ya alfajiri.
Nyota ya asubuhi, nyota ya alfajiri, maana yake anaangaza, si ndio? Maana yake utaona kabisa kule kule ameibadili kweli, na yeye anajiita hivyo. Sikiliza mpenzi mtazamaji, hawa ndicho wanachokiongea hiki. Anasema kwamba sikiliza wale wanaong'aa. Yaani maana yake nini? Anataka aturudishe tuwasikilize majasusi, tuwasikilize Illuminati, tumsikilize shetani. Sikiliza, anaendelea kusema kwa mwanga unaofurika kwa upendo kutoka kila imani. Underline neno kila imani. Kila imani maana yake dini zote. Dini zote maana yake nini? Muungano wa makanisa. Aha, umeanza kuelewa sasa kitu fulani. Muungano wa makanisa maana yake nini kwenye Ufunuo sasa tunaposoma? Tunaona kabisa kwamba Ufunuo 13 anatueleza ukianzia tokea fungu la 11 kwenye mnyama yule wa pili tuliomsoma ambaye ni taifa la Marekani, ambao ndio tunakuja kuona kwamba atamfanyia mnyama yule sanamu. Tukajifunza habari zake, tukaona kwamba makanisa yote yataungana, na ndicho hichi anasema eti tujifunze. Sikiliza sasa vizuri, hapa ndio tunatakiwa tuuelewe unabii. Unabii lazima uende na matukio ambayo yanaonekana. Unabii hatufundishi kama theory, hatufundishi tu kama nadharia. Unabii tunaufundisha katika matukio ambayo yanaendelea, na ndio hapa ambapo watu wataelewa nini tunachokizungumzia. Sikiliza, anasema hivi: nasikiliza wale wanaong'aa kwa mwanga unaofurika kwa upendo kutoka kila imani. Maana yake tusikilize kila imani maana yake nini? Muungano wa makanisa. Muungano wa makanisa maana yake nini? Sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama ile itafanya nini kwenye kinywa? Itanena. Itanena nini? Kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wafanye nini? Wauawe. Kwa hiyo utagundua kabisa hapa ni nini? Sunday law, habari ya amri ya Jumapili iko nyuma ya pazia. Amka mpenzi mtazamaji, haya mambo lazima tuende nayo vizuri ili uweze kuelewa. Kwa hiyo anasema kwamba kila imani, yani hiyo sanamu ya mnyama sasa, taifa na falsafa. Umeona? Kila imani, taifa, mataifa yote. Kumbuka kwenye Ufunuo 17 tulikwisha kuangalia kwamba wale wote watawala wafalme 10 wanampa nguvu zao. Tukaona wafalme 10 wale wanawakilisha mataifa yote ya duniani, yataupatia utawala wa upapa mamlaka. Na ukipatia mamlaka utawala huu wa upapa, tunaona sasa nini? Unaanza kutamka yake, kuisujudia sanamu, kuwaadhibu wale ambao hawataki kuisujudia sanamu. Kwa hiyo itawaadhibu kupitia mgongo wa serikali. Kwa hiyo maana yake dini inaenda kuongoza serikali. Inachokisema dini, serikali inakifanyia kazi. Kumbuka nishawahi kuonyesha video watawala na hata rais wa Tanzania alikwisha kusema hayo kwamba leteni hoja zenu tutaziweka kwenye nani, halafu tutazifanyia kazi. Kwa hiyo serikali inaenda kusikiza kanisa. Sikiliza. Na falsafa maana yake wataanza kuwasikiza wana falsafa. Kumbuka wana falsafa, mpenzi mtazamaji, ni waabudu miungu, nature worship, sanamu. Wana falsafa.
Na ndio hiyo ibada tunayopelekwa. Upapa unakupeleka kwenye ibada ya nature worship. Kumbuka unapozungumzia habari ya mazingira, ajenda ya mazingira ambayo tumekuwa tukiizungumzia, ambayo upapa umeizungumzia kwa muda mrefu sana. Ibada ya mazingira wapendwa, inaenda moja kwa moja kutuletea amri ya Jumapili. Na amri ya Jumapili, kumbuka Jumapili imetokana na neno gani? Sunday. Sunday maana yake nini? The day of worshiping sun. God, sun, God ile herufi ndogo. Sun, sun, jua. Na ibada ya jua kumbuka inatoka wapi? Huko upaganini, toka kwa Nimrod tumekwisha kusoma. Kwa hiyo kwa Nimrod ibada ya jua hii ambayo ndio tunaona kwamba wengi leo ndio wanaikimbilia. Sikiliza na sentensi ya 10 ambayo tutaiona sasa hapa tuone kabisa kwamba kama wanafanya hivi, yeye ndo anajiita anayeangaza, maana yake hataki tuweze kumfata Mungu, anataka tufate hao. Maana yake wanakataa kabisa unabii wote. Na ndio maana bila kuelewa unabii hapa hatutamuelewa Mungu. Na tunaenda katika kitabu cha Petro wa pili 1:19, anasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama nini? Taa ing'aayo mahali penye nini? Giza, mwafanya vyema hata nini? Hata mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Maana yake utaona kwamba nasi tuna lile neno la nini? La unabii, ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo. Taa ni nini? Neno la Mungu. Zaburi 119 tumeona 105. Neno lako ni nini? Taa. Umeona? Maana yake huyu kiongozi anakataa neno la Mungu. Sikiliza mpenzi mtazamaji, sentensi ya mwisho. Sentensi ya mwisho walioisema ya 10 ndiyo hiyo. Anasema kwa kuwa ndio wanaozungumza neno la Mungu kwa ulimwengu wa leo. Hivi umeona hicho kitu? Yaani eti hao ndio wanaozungumza neno la Mungu kwa ulimwengu wa leo. Kumbuka nimekwisha kukuelezea tokea habari tunajifunza Gen Z na walivyoanzishwa, na ndio kizazi ambacho kinaenda kufunga historia ya ulimwengu wa leo, kizazi hiki cha mwisho. Na ndicho tunaona wamekiandaa vyema kabisa, wamekiandaa kwa sababu ni kizazi ambacho kimekuwa katika teknolojia ya kuwafanya watu wasisome neno la Mungu, watu wasitembee na Biblia, watu wawe tuna Biblia kwenye simu ambazo simu hizi mwisho wa siku watakuja wazifunge, hata application hizo ziondolewe, Biblia zitabadilishwa. Kwani mara ngapi tumeshasikia China wamebadili Biblia? Mara ngapi umeshasikia hayo? Sasa maana yake nini? Hapa yanaposema kwamba hao ndio wanazungumza neno la Mungu, utagundua kabisa kwamba hapa tusipoweka neno la Mungu kichwani, tusipoweka neno la Mungu katika akili zetu, ujue kabisa tunaenda kupotea, mpenzi mtazamaji. Wakolosai 2:8, fika hapo. Wakolosai 2:8 anasemaje? Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na kwa madanganyo matupu, kwa jinsi ya nini? Ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya nani? Ya Kristo. Umeona? Maana yake hapa tunadanganywa na mafundisho ya uongo matupu ya ulimwengu. Ndio wanafalsafa hao tunaambiwa tuwasikilize, akina Aristotle, akina Socrates. Wanafalsafa hawaamini kama kuna Mungu. Wanafalsafa ndio waasisi wa ibada hii ya kipagani hata kabla ya Yesu kuja duniani. Sikiliza mpenzi mtazamaji, utagundua kabisa kwamba tunaishi katika wakati ambao ni wakati wa kunyenyekea sana, kwa sababu tusipofanya hivyo tunaenda kuangamia. Leo nataka tujifunze, leo tutaenda kujifunza ili tuweze kujua kwamba tunahitajika sasa tufanye nini. Tunahitajika kweli tuamke. Kumbuka katika kitabu cha Pambano Kuu ya Kiingereza ukurasa wa 622 nilikwisha kukueleza kwamba wakati wa taabu na uchungu ulio mbele yetu unahitaji Imani itakayoweza kuvumilia nini? Njaa. Itakayoweza kuvumilia nini? Uchovu. Itakayoweza kuvumilia nini? Kuchelewa. Imani ambayo haitazimia hata itakapojaribiwa vikali. Imani ambayo kweli itastahimili haya mambo. Na hii imani, wapenzi watazamaji, haitakuja bila kujua Mungu anaelekeza kitu gani. Mpenzi mtazamaji, imani hii lazima iletwe tu na kujisalimisha kweli kwa Kristo na kuanguka katika mwamba huu ili aweze kututengeneza. Twende hapo 622. Twende saa 622 pale kwenye ukurasa wa 515 Kiswahili. Tunaenda kusoma aya ya pili kutoka mwisho. Anasema wakati wa taabu ambao mfano wake haujawahi kuwepo. Anasema, narudia, wakati wa taabu ambao mfano wake haujawahi kuwepo kamwe u karibu kufunuliwa kwetu, na tutahitaji uzoefu ambao kwa sasa hatuna na ambao watu wengi sana ni wavivu mno kupata, ambao hivi sasa watu ni wengi ni wazembe, ambao hivi sasa wengi hawataki kujibidiisha, ambao hawataki kujikana nafsi kuweza kuupata. Sikiliza, anasema mara nyingi taabu inakuwa ni jambo kubwa mno la kuwaziwa kuliko inavyokuwa katika uhalisia. Anasema lakini hivi sivyo ulivyo ukweli wa hatari iliyo mbele yetu. Wengi wapendwa, hatutaelewa ukubwa wa kile kinachoijia dunia. Wengi hatutaelewa upana, hatutaelewa uzito wa kile kinachokuja. Maana yake nini? Sasa hivi tusipoanza kujijenga katika Kristo, tutajikuta katika kuangamia. Na leo mpenzi mtazamaji, nataka ni share na wewe kitu kimoja kuhusiana na habari ya maombi. Habari ya maombi, ili tuweze kujua kwamba Mungu ana ibada ambayo anataka tumtolee. Na ndio maana tunajifunza masuala ya kuhamia mashambani. Wengi tunapowafundisha kutoka mijini kwenda mashambani, wanaona kama huu kweli ni mzito sana, tunafanya maisha kuwa magumu. Kurasa wangapi, Joy? Wengi wanaona maisha ya Kikristo ni magumu.
222.
Kiswahili Desire of Ages. Twende tuone kwamba wengi unafikia hatua wanaona maisha ni magumu.
Karibuni sana.
Sikiliza, anasema hivi katika aya yake hapo ukurasa wa 222 Kiswahili, lakini Kiingereza ni 305. Anasema hivi, hiyo aya kama ya pili hapo, anasema hivi, ulimwengu unapenda dhambi. Sikiliza hapa, ulimwengu unapenda nini? Dhambi. Na anasema kwamba unachukia haki. Huu ni ulimwengu. Na hii ndiyo iliyokuwa sababu ya chuki yake kwa Yesu. Kwa hiyo ukweli kumbe ulimwengu huu unapenda dhambi, na ndio ilikuwa sababu ya kumfanya nini? Ya kumchukia Yesu. Anasema wote wanaolikataa pendo lisilo mwisho la Kristo watauona Ukristo kama kitu kinacholeta usumbufu. Sikiliza mpenzi mtazamaji, narudia hii sentensi. Anasema wote wanaolikataa pendo lisilo mwisho la Kristo watauona Ukristo kama kitu kinacholeta usumbufu. Wote ambao wapendi kuanguka kwa Kristo chini ili waweze kuokolewa, wataanza kuona, oh, mbona maisha ya Kikristo ni mazito. Na ndio maana wengi wasiompenda Kristo, ukiwaambia hata kutunza Sabato, kupika siku ya Sabato ni dhambi, wanakuambia ni usumbufu. Wanakuambia maisha ya Ukristo mnayafanya kuwa magumu. Leo mtu ukimwambia hata Mungu ameelekeza chakula tule chakula gani, tuachane na vyakula vya nyama, watu watakwambia mbona mnaifanya mbingu inakuwa ngumu? Mbona mnaufanya Ukristo unakuwa mgumu? Yote haya mpenzi mtazamaji yalitabiriwa humu. Kwa hiyo watu wanaona kama Ukristo ni kitu kinacholeta usumbufu. Anasema nuru ya Kristo hufagilia mbali giza linalofunika dhambi zao, na uhitaji wa matengenezo unakuwa dhahiri. Wakati wale wanaojikabidhi katika nguvu za Roho Mtakatifu wanaanza kujipiga vita wao wenyewe. Wale wanaong'ang'ania dhambi hupiga vita ukweli, na wale Anaowakilisha. Umeona? Yaani maana yake mtu akiuchukia ukweli, haishii tu kuchukia ukweli, anaanza kumchukia pia hata yule anayetoa ukweli. Na ndio leo hiyo. Angalieni nyinyi wenyewe. Hata kwenye magrupu ya WhatsApp huko, hata ukihubiri kweli utashangaa wameanza kukupinga. Kwa sababu gani? Wanauchukia huu ukweli. Lakini je, Biblia imekwisha kusemaje? Imekwisha kuyatabiri yote hayo. Kitabu cha Mathayo. Yohana. Yohana amekwisha kutueleza yote hayo. Yohana 3 fungu la 19 anasemaje? Yohana 3 mstari wa 20, sio 19, twende 20. Anasema, tuanzie 19. Anasema hii ndiyo hukumu, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imefanya nini? Imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. 20. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Lakini vipi ambaye ana nuru, ambaye anatamani kujua mengi? 21. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Leo tunaenda kujifunza ibada ya kweli. Biblia ina ratiba ambayo ilikwisha kuitoa tokea muda, ratiba ambayo watu wa Mungu walitakiwa waifate, ratiba ambayo itawaongoza ili waweze kujua kwamba tunatakiwa kutembea katika maelekezo ya Mungu. Biblia ilitoa ratiba, na ratiba hii Mungu alitoa kupitia Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni. Aliwapa ratiba, na leo wapendwa, tunaenda kuipitia kwa haraka haraka. Siku moja tutaijadili kwa upana zaidi. Kitabu ni cha Mathayo 20. Biblia wapendwa, lazima ndiwe kiwe kitabu chetu kikubwa cha kujifunza, sio vitabu vya duniani huko ambavyo havikufundishi wewe kumjua Kristo. Na wengi leo wanakalili mambo ya hovyo, tutaenda kuona, lakini hawatakalili mafungu. Leo tutakuja tuone, na mbele Biblia inaenda kuondolewa. Wengi watafikiri kwamba Roho atawakumbusha, hata kukumbusha kile ambacho hukukalili. Sikiliza Mathayo 20, Yesu anafananisha ufalme wa mbinguni kama nini? Sikiliza fungu la kwanza, anasema kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri. Sasa utaona kwamba Yesu anatoa mfano wake hapa kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba. Mtu mwenye nyumba ni nani huyu? Yesu mwenyewe anajizungumzia hapa. Mungu mwenyewe anawakilishwa pia. Mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri. Alfajiri kibiblia ni nini? Tunamaanisha saa 12 kamili. Alfajiri hiyo inaitwa kibiblia alfajiri. Haya, sikiliza, tutaenda kuona umuktadha huu anaozungumzia hapa. Mwenye nyumba alitoka kwenda kuajiri. Anasema wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Tunaona kabisa watu ambao sasa wataenda kufanya kazi, watu ambao wanaenda kufanya kuhudumia lile shamba. Tunaona kabisa sasa watenda kazi ni watu gani? Mimi na wewe. Shamba inaweza ikawa ni ulimwengu au inaweza ikawa ni kanisa, kwa sababu hata kanisani kuna watu wanahitaji kupelekewa ujumbe. Sikiliza fungu la pili, anasema naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari. Sikiliza, kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba la mizabibu. Fungu la tatu anasema akatoka mnamo saa 3. Anza sasa kuweka mistari hapo. Akaanza kutoka saa 3. Yeye aliamka alfajiri saa 12. Saa 3 ilipofika akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Akakuta saa 3 watu wamekaa bila kazi. Sikiliza mpenzi mtazamaji, leo tunaenda kuona kama utakutwa katika masaa haya haujui lolote kinachoendelea, maana yake utakutwa katika kupotea. Na leo tutaenda kuona hasa kwamba utajikuta hautakuwa na muda wa kupoteza kabisa. Saa 3 alikuta watu wamekaa, hawana kazi yote, wamekaa tu, hawana kazi. Akafanya nini? Sikiliza. Anasema na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Kwa hiyo saa 3 akaenda kuajiri. Ameamka saa 12. Yamepita masaa mangapi?
Matatu. Sikiliza fungu la 5. Akatoka tena mnamo saa 6. Maana yake na saa 6 akaenda vile vile akaajiri. Lakini anasema na saa 9. Biblia yako ukisoma saa 9 ni saa ngapi? Saa 9. Maana yake utaona yamepishana masaa mangapi? Matatu matatu. Kwa hiyo tunaanza 12, 3, 6, 9. Tunaendelea. Sikiliza, akafanya vile vile. 6 anasema hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Akatoka saa 11. Hivi kutoka kwenye 9 ili afike masaa 12. No, ili apite masaa matatu. Kwa hiyo ataangukia 10 na ngapi? 12, si ndio? Sasa kwa nini hapa ametoka saa 11? Ndo nisikilize, tunaenda kuangalia hapo kwa ufupi, sawa? Ilitakiwa aende saa 12, lakini yeye anaenda saa 11. Na hii saa 11 akaenda kuajiri tena. Umeona? Anaajiri saa 11 wakati mwisho wa kazi ni saa 12. Sikiliza. Anasema akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Kulipokuchwa maana yake jioni, si ndio? Saa 12 ndo wanakuja kupokea ujira. Sasa naomba tusikilizane. Kwa hiyo kuna watu ambao waliajiriwa tokea saa 3, wengine wakaajiriwa tokea saa, wengine saa 12, wengine saa 3, wengine saa 6, wengine saa 9.
12.
Tunaona wengine wanaenda kuajiriwa saa ngapi? Saa 11. Maana yake wao wanaenda kufanya saa hili tu moja kazi. Sasa naomba unisikize wapenzi watazamaji, leo sina muktadha mwingine. Leo nataka nigusie muktadha wa maombi. Siku nyingine tutazungumzia muktadha wake mwingine. Leo tutaenda kugusia muktadha mwingine wa mwisho kabisa, kwamba haya masaa haya ambayo tunaona watu wa Mungu walikuwa wakutwe idle, bila kazi, wamekaa tu, hawaombi. Watu wa Mungu haya masaa yalikuwa ni ya maombi. Na hapo ndipo utakuja uelewe sasa kwamba kila siku hatutapoteza muda bila kuomba. Naomba unisikilize ili uone kama hatutapita humu, tutajikuta ibada yetu haifanani na wana wa Israeli. Haitafanana kabisa na wenzetu, na tutajikuta hatutaishinda dhambi hata siku moja. Sikiliza sasa. Yesu kwa nini anaenda saa 11? Kwa nini anaenda kwa ajili huu muda imebaki saa 1? Maana yake utaona kwamba Yesu anaenda saa 11, bado saa 1 tu kumaliza kazi. Kuna watu anaenda kuwaandaa hapa. Anaenda kuandaa wengine ambao walikuwa wamekwisha kufanya kazi, kuwaonyesha kabisa, jamani, fanyeni kazi, maana mmebakiza saa ngapi? Moja, muda uishe. Lakini kuna wengine kwenye huo huo muda, wengine wanapewa kazi. Na hapa ndio nitaenda kukwambia sasa, muda ambao tunaishi wapendwa, ni wa mwisho. Na kuna watu wanaenda kuitwa dakika hizi za mwisho, na kuna watu wameitwa dakika hizi za mwisho. Na nabii hayo amekwisha kuieleza kwamba watu ambao wameitwa sasa hivi wameitwa kwenye saa ya 11 ili kuandaa watu kwa ajili ya mwisho wa ulimwengu, maana usiku unakuja. Sikiliza, Yesu alikuwa amekwisha kuzungumzia habari hizi katika kitabu cha Yohana. Tukikimbia hapo haraka haraka tuangalie Yohana, maana ya jioni. Jioni ile maana yake nini? Yesu amekwisha kueleza haya mambo, kwa lazima tujifunze ili tuweze kuielewa kabla hatujachelewa. Twende kitabu cha Yohana, mpenzi mtazamaji, Yohana 11:9 anasema, Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana ajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Kwa hiyo Yesu anasema, je, saa za mchana si 12? Maana yake masaa 12 yakiisha ya mchana, maana yake inaanza nini? Masaa ya usiku yanafika, yanaingia. Sasa kwa muktadha wetu tulionao, tunaishi nyakati ambazo usiku maana yake nini? Giza.
Giza maana yake nini? Tunaishi karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Close of probation, kufungwa kwa mlango wa rehema. Kwa hiyo mlango wa rehema uko karibu kufungwa. Yesu ndo anawahi saa ya 11 kwenda kuwatafuta wale ambao wataungana naye kulia kilio cha mwisho kabisa kabla ya kukusanywa kwa mazao. Naomba unisikilize mpenzi mtazamaji, tutapitia ratiba kidogo. Leo tutazungumzia tu ratiba ya maombi na tutaenda kuangalia wengi tulivyo wavivu wapendwa wa kusoma na tulivyo wavivu wa kujifunza maandiko matakatifu. Wapendwa, kitabu ni cha Matukio ya Siku za Mwisho, lakini utasoma pia Pambano Kuu ukurasa wa 530. Anasema hakuna mtu aliye salama kwa siku moja au saa moja pasipo maombi. Maana yake kama siku moja inapita, saa moja linapita bila kuomba, hatupo salama. Sikiliza mpenzi mtazamaji, Biblia yako, fungua kitabu cha Marko. Marko 1. Leo twende kwenye Biblia tuone muda wa maombi ambao wenzetu waliweza kupitia ni upi. Marko 1 mstari wa 35. Fika hapo mpenzi mtazamaji, twende tuone Yesu mwenyewe alikuwa ni kielelezo chetu. Marko 1 mstari wa 35 anasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Yesu alikuwa anatoka alfajiri anaenda kuomba. Kwa hiyo anapofundisha kwamba alfajiri mwenye nyumba anaenda kwa ajili, maana yake ilikuwa ni kawaida ya Yesu kufanya hivyo alfajiri, na ndio maana familia zote zinahimizwa alfajiri, isifike saa 12 bado hamjaomba, hamjaamka kumlilia Mungu, hamjaamka kuweka mafungu kichwani, kuweka Biblia kichwani, kuimba nyimbo kichwani. Sikiliza, leo tutaangalia hapo. Kwa hiyo asubuhi Yesu Kristo alikuwa anakwenda kuomba na wanafunzi wake, na ndio ilikuwa desturi yake. Lakini hapo utaona ameenda peke yake. Kwa nini ameenda peke yake? Utajiuliza kwamba Yesu alikuwa anapenda mahali pa upweke, mahali ambapo hakuna kelele za watu. Ndio maana ujumbe wa leo watu wanaoambiwa tokeni mijini, maana yake nini? Watafute mahali ambapo wanaweza kuzungumza na Mungu peke yao. Alfajiri maombi lazima yafanyike kwa nyumba yoyote ya Mkristo. Twende tuone kwamba saa 3, je, saa 3 ilikuwa ni saa ya ibada kwa watu wa Mungu? Saa 3 watu wa Mungu walikusanyika kuomba. Saa 3 mtu hata kama yupo kwenye gari alitambua kwamba haya ni masaa ya kuomba, ni masaa ya kujifungamanisha kabisa na Kristo. Sikiliza, hii ratiba ilikuwepo tokea enzi na enzi. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 15. Kwanza mstari wa kwanza. Matendo 2:1 kwanza tusome hapo. Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa wote mahali pamoja. Unajua kabla Yesu kabla hawajamwagiwa Roho Mtakatifu wanafunzi walikuwemo kwenye nini? Walikuweko wote pamoja. Wamekaa. Unafikiri mle walikuwa wamekaa tu wametulia? Walikuwa wanaomba, walikuwa wanaomba, wanamlilia Mungu. Tuone sasa, je, walimwagiwa Roho Mtakatifu saa ngapi? Mpenzi mtazamaji, ni saa 3 hii, na tutaigunduaje ni saa 3? Walipomwagiwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Sio kunena kwa lugha hizi za ajabu zisizoeleweka, sio hizo. Walianza kunena kwa lugha. Maana yake watu waliwasikia kwa lugha zao. Ilikuwa ni saa ngapi? Tutaenda fungu la 15 ndio tutajua ilikuwa saa ngapi. Fungu la 15 anasema, Matendo 2:15. Anasema sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Huyu alikuwa ni Petro aliwajibu baada ya watu kufikiri kwamba hawa wamelewa wana wazimu. Ye Petro akawaambia, mbona ni saa 3 saa hizi? Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu alishushwa muda ule ule wa maombi saa ya 3. Sikiliza mpenzi mtazamaji, usikutwe bila kuomba masaa haya. Usikutwe kabisa unacheza cheza masaa haya mpenzi mtazamaji. Marko, twende Marko, kitabu cha Marko 15:25 anasema nini? Usikutwe unacheza katika masaa haya mpenzi mtazamaji. Marko 15:25 anasema, Sikiliza. Basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha. Yesu alisulubishwa saa 3. Kwa nini nimekupa hili fungu? Yesu alisulubishwa saa 3. Saa 3 ni muda ambao watu wa Mungu wanatakiwa watafakari sana habari ya mateso ya Kristo. Na mpenzi mtazamaji, hapa unaweza usinielewe, ila nitakapoenda kusoma hii nukuu ndio utanielewa kwa nini saa 3 tunahitaji tafakari. Sikiliza. Kitabu ni cha Matukio ya Siku za Mwisho. Kwa hiki mlichonacho wengi cha picha ya magari magari ni ukurasa wa 54. Lakini wale wenye Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote Kiingereza, watasoma ukurasa wa 83. Anasema hivi, ingekuwa vema kwetu kutumia saa moja kila siku ya kufikiri na kutafakari juu ya maisha ya Kristo. Anasema tunapaswa kuyatafakari hatua kwa hatua na kuruhusu mawazo kuelewa na kupokea kila tukio, hasa hasa yale matukio ya mwisho wa maisha yake. Umeona hiki kitu? Maana yake nini? Anasema nabii kwamba tunatakiwa walau hata kwa siku tuwe na saa moja la kutafakari maisha ya Yesu Kristo. Hasa tena anasema matukio ya mwisho mwisho, closing work. Maana yake nini? Watu wa Mungu sasa wakiwa na ratiba ya maombi, wanajua kabisa saa 12 ni muda wa maombi, saa 3 ni muda wa maombi, watatafakari tu maisha ya Yesu. Maana kwenye saa 3 lazima tuangalie Yesu aliteswa, lazima mtafakari hapo. Mpenzi mtazamaji, Petro alipokuwa anaambiwa haya alipuuzia, lakini alipoambiwa utakuja kunikana mbele ya safari, utaona kwamba alikuja kujutia alichokipoteza. Kwa hiyo utaona kwamba saa 3 ni muda maalum kabisa, mwafaka. Tafakari maisha ya Kristo, tafakari juu ya kazi ya Kristo, tafakari alivyofanya. Ni muda wako wewe kutafakari. Saa 6 mchana. Ngoja twende saa 6. Twende hapo saa 6. Nataka twende haraka haraka. Kutokana na muda wetu twende haraka haraka. Saa 6 mchana tuone Matendo 10. Matendo 10 sura ya Matendo. Tumefika hapo mpenzi mtazamaji. Matendo 10 mstari wa 9. Sikiliza, anasema Matendo 10:9, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 mchana. Petro anapanda kwenda kuomba juu darini, yapata saa 6 ya mchana. Lakini Petro ukiendelea pale chini alikuwa na njaa. Kwa nini alikuwa na njaa? Kwa sababu nataka nikwambie, wakati wa maombi ndipo majaribu yanakuja. Hata Yesu ukisoma alipoenda kufunga zile siku 40 alikuwa na njaa, ndipo mjaribu akamwijia. Maana yake nini? Tutaenda kujaribiwa pale hasa tunapoenda kumkaribia Mungu. Na ndio maana wapenzi watazamaji, tukifikia hayo masaa tukawa tuna kweli tunatamani, shetani atatujaribu mno. Kwa hiyo atafanya mbinu kutusaulisha kwamba ni muda wa maombi. Saa ya saa 6 ni saa ambayo watu wa Mungu walikuwa wanakutana kwenda kuomba. Watu wa Mungu wanaomba mahali popote alipo anaomba. Hebu nikuulize swali. Yesu Kristo katika Yohana 4. Yohana 4, Yesu Kristo alipokuwa anatembea na wanafunzi wake, hapa nataka nikukumbushe tu kwamba alikutana na nani pale kisimani? Alikutana na nani pale kisimani? Yesu alipokuwa anakwenda kuomba? No, alipokuwa anafanya uinjilisti, alikutana na mwanamke. Utasoma ukipata muda wako katika Yohana 4 fungu la ngapi? Fungu la 9. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, no, ilikuwa yapata saa 6. Twende fungu la ngapi? La 6. Anasema fungu la 6. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6. Yesu akakaa kisimani, ametulia kwa kujiongeza tu, kwa sababu ni ratiba, maana yake asingeacha kuomba.
Muda wa maombi. Basi mpenzi mtazamaji, utaona kwamba Yesu Kristo saa 6 mchana kisimani aliweza kuwa anahubiri. Kwa hiyo hakukutwa amestarehe, hakukutwa tu yupo idle bila kazi. Kwa hiyo utaona kwamba masaa yote hayo ambayo walikuwa kweli ya ibada, Yesu Kristo alikuwa anafanya ibada. Basi twende saa ya 9. Saa ya 9 tutaenda kuangalia na penyewe kwamba wenzetu walikuwa wanafanya maombi, walikuwa huu muda ulikuwa sio wa kucheza. Twende kitabu cha Matendo 10, hapo hapo tulipokuwa tunasoma Matendo 10:9, lakini twende sasa hivi Matendo ya Mitume 10 mstari ule ni wa 3. Tumefika hapo msikilizaji wangu. Matendo 10 mstari wa 3. Anasema akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Utaona kwamba Kornelio hapa alikuwa akiomba saa 9. Hebu tuweze kuangalia, Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa, lakini saa 9 alikuwa akiomba kama desturi yake. Hebu tuone tena fungu la 30, hiyo hiyo Matendo 10:30, anasema Kornelio akasema, siku 3 zilizopita katika saa hii hii, yani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Saa 9 watu wa Mungu walikuwa wanapokea maono. Kumbuka hata Petro, hatutasoma hayo mafungu yote, lakini hata Petro alikuwa ameingia pia na yeye saa 9 akaomba pia. Kwa hiyo utaona kwamba saa 9 ulikuwa ni muda ambao watu wa Mungu walikuwa wanakutana kwa ajili ya ibada saa 9. Sikiliza, tuone kama kweli walikuwa wanaenda kuomba saa 9. Matendo 3 mstari wa kwanza anasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali. Saa ngapi? Saa 9. Umeona? Kwa hiyo utagundua kwamba 9 ilikuwa ni saa ya ibada. Haya masaa unatakiwa usikose kumuita Mungu. Sasa kumbuka, kuomba sio hayo masaa tu. Tunaomba muda wote, tutaenda kuona. Lakini haya masaa yasikupite, yatakukumbusha kuwa unaomba muda wote, vinginevyo hautakumbuka. Sikiliza, tunamalizia masaa ya mwisho kabisa, saa 12. 12 jioni, jua linazama. Jioni giza linaanza. Jioni muda unakwisha. Jioni kufungwa kwa mlango wa rehema. Jioni ndiyo muda wa mwisho kabisa. Jioni ndiyo watu waliotumwa kuhubiri wanaoenda kuhubiri dakika hizi za mwisho. Wapenzi watazamaji, Yesu alienda kuwaita saa 11, ambao watakaohubiri saa 1 tu kabla ya muda kuweza kuisha, watu wapewe ujira wao. Nataka nikwambie kwamba katika saa hii ya saa 11 wanaotafutwa ni wale kweli watakaoenda kuhubiri ujumbe wa kweli huu, ujumbe wa malaika watatu, wakiuangazia ulimwengu wote, wakifunua dhambi zote na kuziweka wazi, dhambi za mnyama, dhambi za ndani ya kanisa, bila kuogopa. Hao ndio wanaenda kuandaliwa sasa hivi kama wakipokea injili ya kweli. Dakika hizi za mwisho hamna mtu anayepokea injili ya kweli anakuwa mzembe. Akiwa mzembe basi hakupata injili ya kweli. Injili ya kweli leo inawaamsha watu kwenda kusimama na ujumbe wa mwisho ambao ndio unahesabika kama utaleta chuki. Masaa haya mpenzi mtazamaji, usikutwe unacheza. Kumbuka nipo katika habari ya maombi. Nataka nikuonyeshe kwamba tunahitajika tuwe watu wa maombi. Kitabu ni cha Matukio ya Siku za Mwisho cha Kiswahili, hicho ni ukurasa wa 55. 55 anasema hakuna moyo, haya hiyo ya tatu hapo, anasema hakuna moyo uliofanywa upya uwezao kuhifadhiwa katika hali ya furaha na uzuri pasipo kuuwekea chumvi ya neno kila siku. Umeona? Yaani kila siku lazima neno la Mungu. Wangapi tunapitisha siku hata wiki haujashika neno la Mungu? Sikiliza kama unafanyaga hivyo, sikiliza. Anasema neema ya mbingu inapaswa ipokelewe kila siku, vinginevyo hakuna mtu atakayebakia kuwa mwongofu. Maana yake kama kila siku hauweki neno, hatutakuwa uongofu. Sikiliza mpenzi mtazamaji, sikiliza.
Anasema Wakristo, naenda hiyo aya kama ya 4 hapo, anasema ya 5, Wakristo wangepaswa kuwa wanajiandaa kwa ajili ya kile ambacho muda si mrefu kitaujia ulimwenguni kwa ghafla na kwa mshangao. Na katika maandalizi haya wanapaswa kufanya kwa kuchunguza kwa bidii neno la Mungu na kutafuta kwa bidii kuyabadilisha maisha yao yalingane na kanuni zake. Sikiliza. Tafsiri nyingine anatumia neno kuyasaisha maisha yao. Sikiliza, yafanane na kanuni zake. Anaendelea kusema ni wale tu walioziimarisha akili zao kwa kutumia kweli za Biblia ndio watakaosimama katika kipindi cha pambano la mwisho. Umeona? Wale tu watakaoweka maandiko kichwani ndio wataenda kusimama. Anaendelea kusema ni wale tu waliokuwa wanafunzi wenye bidii na makini wa maandiko ambao wameupokea upendo wa ile kweli ndio watakaokingwa dhidi ya udanganyifu wenye nguvu utekao nyara ulimwengu. Wapenzi watazamaji, dakika hizi za mwisho shetani anaenda kutenda kiasi cha kustajabisha. Roho ambazo tulikuwa tunaziona ni za mapepo ambazo zilikuwa zinawatumia huko, shetani atazitumia pia hata ndani ya kanisa la Mungu. Yuda alikuwa kwenye wale 12 waliochaguliwa. Shetani ataingiza watu ambao watatafuta kuwatoa watu nje ya ukweli. Kwa hiyo wapendwa, tunaenda kukutana na ishara za ajabu. Tujiandae, kama hatujasimika kwenye kweli tutajikuta tunapotea. Na wengi hapa, wapenzi watazamaji, nataka nikwambie shetani anaenda kutenda kiasi cha kustajabisha. Kwa hiyo wengi tutajikuta wapendwa, kama hautasoma neno la Mungu na kuliweka kichwani, utakuja uamini roho zidanganyazo. Mungu atusaidie tuweke neno kichwani. Sikiliza na ukurasa wa 56. Wale mnaosoma Kiingereza mwende kwenye ni ukurasa za 67 zinapishana na hii ya Kiswahili. Anaendelea kusema hapo, ukurasa wa 56 aya ya pili, nyakati za thamani sana na bora zingepaswa kutengwa mara nyingi kila siku kwa ajili ya maombi na kuchunguza maandiko, ikiwa ni kwa kuyaweka tu mafungu katika kumbukumbu za akili. Maisha hayo ya kiroho yanaweza kudumu rohoni. Kwa hiyo kumbe maandiko tunatakiwa tuyaweke katika nini? Kumbukumbu za akili. Wengi wanaweka katika kumbukumbu za akili nini? Archimedes principles. Wanaweka ma philosophy. Wanaweka ma filosofia, Wanaweka mafalsafa, Wanakalili malozi ambayo hayatawasaidia katika maisha haya. Wanakalili mavitu mengi ya ajabu. Lakini mpenzi mtazamaji, yote haya nilikwisha kukuambia kwamba kwenye elimu ya kweli yameandaliwa kuja kuondoa elimu ya Mungu. Na ndio maana ukiangalia mfumo wote wa elimu hii ya uongo ndio ilikuwa imejengwa kwa elimu ya kweli. Watu wangefanya hivyo kwa bidii kulisoma neno la Mungu lingeingia kichwani. Lakini ona kila siku watu wanakimbizana kuwahi sijui nini, mtu anawahi kabisa namba, lakini sio kuwahi kumsikia Mungu. Sikiliza, tutakuja tuelewe tu huo mfumo ndio umebadilishwa, ulikuwa wa Mungu kawekwa wa shetani. Sikiliza, tutaelewa tu, time will tell. Anaendelea kusema neno la Mungu la thamani ni kanuni kwa vijana watakaokuwa waaminifu kwa mfalme wa mbinguni. Hebu na wachunguze maandiko, hebu waweke katika kumbukumbu zao aya baada ya aya na kujipatia ujuzi wa kile ambacho Bwana amekisema. Oh, haleluya! Vijana, fungu gani linakuja kichwani mwako? Zaburi ngapi? 119 fungu la 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake akitii kwa kulifuata neno lako. Sikiliza kijana, tii neno la Mungu, ingiza mambo ya Mungu, sio vitu vingine. Dakika hizi za mwisho wanaoenda kuandaa ulimwengu kwa kuja kwa Kristo hawatajaza akili zao vitu visivyowaletea faida, vitu vitakavyoharibu ubongo. Tutakuja tuone siku moja fundisho lingine ni kuonyeshe kwamba kuna masomo yamewekwa kuharibu akili za watu. Watu wanafundishwa matrix, wajui hata nini maana yake, application yake. Logi, ukimuuliza mtu application ya logi katika maisha yako ni nini? Hana. Takuja tuelewe. Ngoja, anaendelea kusema Anasema jijengee ukuta wa maandiko kuzunguke, ona, nawe utaona kuwa ulimwengu hauwezi kuuangusha chini ukuta huo. Yaweke maandiko katika kumbukumbu ya akili zako, halafu mrushie shetani wakati ajapo na majaribu yake kwa kumwambia imeandikwa. Hii ndiyo njia ambayo Bwana wetu alipambana na majaribu ya shetani na kuyapinga. Haleluya! Umeona, anasema kabisa hapa kwamba jijengee ukuta wa maandiko. Unaujengaje? Kwa kuingiza akilini, kuyakalili. Waldenses walikuwa wanakalili karibu hata nusu ya Biblia, ndo maana wakudanganywa na upapa. Nataka nikwambie, zamu hii upapa tutaushinda kama tusipoweka maandiko kichwani. Na wengi leo wazazi hata wa Protestant wanaojiita wengine wana matengenezo, wanapeleka huko tu watoto kwenda kuharibiwa vichwa, lakini hawajui kwamba kile kichwa kinachoharibiwa hakiji ukalili fungu hata siku moja. Na ndio maana utakuta kwamba tunahubiri wewe ujumbe wa malaika watatu, lakini ukiambiwa utaje ujumbe wa malaika watatu wote, watoto wengi hawajui, na ni watoto wa Protestant. Mungu atusaidie ujue kabisa tuna kazi ya kufanya bado. Sikiliza, anasema jijengee ukuta wa maandiko, ndipo utakapoweza kumpinga shetani. Fungu gani linakuja katika akili yako mpenzi mtazamaji? Roho ya unabii haisemi kinyume na maandiko matakatifu kama umekuwa msomaji mzuri na mfuatiliaji. Kitabu ni cha Yakobo 4:7. Anasema nini? Basi mtiini nani? Mungu. Mpingeni nani? Shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha yenu enyi wenye nia ngapi? Mbili. Kwa hiyo lazima tumkaribie Mungu na yeye atatukaribia. Tumpinge shetani, atatukimbia, wapenzi watazamaji. Lakini tusipofanya hivyo haitawezekana. Jijengee ukuta wa maandiko. Anasema yaning'inize maneno ya thamani ya Kristo katika ukumbi wa kumbukumbu yako. Umeona? Yanapaswa kuthaminiwa kuliko fedha na dhahabu. Tumekwisha kusoma Torati 6:6. Tumeona kabisa kwamba ameelekeza hapo watoto wayaweke haya maneno wapi, wazazi wayaweke wapi. Wenzetu walikuwa wanaambiwa mpaka wayaandike katika miimo ya nyumba yao, lengo wasisahau. Sisi tunaandika nini kwenye kuta zetu? Tunaweka tu mapicha ya kujipendeza wenyewe, tunaweka tu mapicha ya ajabu ajabu. Wengine wanaweka mapicha ya watu, wana filosofa wakuu wa dunia. Lakini Mungu aliwaambia wana wa Israeli, yaandike maneno yangu hata kwenye mbao, kwenye miimo ya milango, juu ya mlango weka maagizo yangu. Wameona nini nyumbani mwako? Hezekia aliulizwa. Sikiliza, anaendelea kusema, uwe na Biblia ndogo ya mfukoni unapokuwa ukifanya kazi tu. Narudia hapa, uwe na Biblia ndogo ya mfukoni, sio kubwa hii, sio hii kubwa, ndogo. Narudia kusoma, uwe na Biblia ndogo ya mfukoni unapokuwa ukifanya kazi, na tumia kila nafasi kuweka katika kumbukumbu ahadi zake za thamani. Watu wanatembea na vikaratasi, watoto shuleni wanatembea na vikaratasi kukalili malozi, lakini sio Biblia. Mtoto wa mcha Mungu kabisa hana hata Biblia. Biblia ndogo uwe nayo, eh? Maana hii Biblia kubwa hii huwezi ukatembea nayo hii ukawa unaenda kwenye kazi wakati fulani, unaweza hata usiingie nayo mahali fulani. Mwingine ataona ni kazi. Akasema basi, nabii akasema usije ukaona kwamba hiyo ni kubwa sana wakati fulani ukashindwa kuibeba, uwe na Biblia ndogo. Na naweza tu nikawapa mfano ili muweze kujua hii ni Biblia ndogo. Umeona hii, si unaona ni tofauti na hii. Hii ni Biblia ndogo, unakuwa nayo wapi? Mfukoni. Mfukoni humu maana yake haiwezi kufanya nini? Kuanguka, hauwezi kuchoka kuwa nayo. Kwa hiyo lazima utembee nayo, na haya maisha lazima tuyafanye. Kwa hiyo Biblia ndogo kama hii inaweza kuingia mfukoni, na ikiingia mfukoni basi unaendelea na kazi. Kuna shida gani hapo?
Kwa hiyo hapa wapendwa, hatufanyi kwa maigizo. Yaani hapa nafanya kwa ajili ya roho yangu. Na wewe ambaye utawiwa kufanya hivyo, fanya kwa ajili ya roho yako mpenzi mtazamaji. Usipoteze hela kwa mambo ya ajabu. Unashindwa kununua Biblia hata ndogo ya kutembea nao. Leo wengi watu wamedanganyika Biblia kwenye simu. Wapenzi watazamaji, kuwa na Biblia kwenye simu ndio, lakini kuwa na hard copy, kuwa nayo itakusaidia. Kwa nini uwe na hard copy? Sikiliza, tunaendelea kusoma hapa. Anasema nini? Kwa nini uwe na Biblia ya mfukoni ndogo hii ambayo utakuwa tu ukihitaji kusoma unaitoa? Itakusaidia. Kwa nini? Sikiliza, anasema wakati utakuja ambapo wengi watanyang'anywa neno lililoandikwa, lakini kama neno hili limepigwa chapa katika kumbukumbu, hakuna yeyote awezaye kuliondoa kwetu. Ndiyo hizi zama zinakuja. Itafikia wakati hili neno litaondolewa. Fungu gani linakuja kichwani mwako? Mpenzi watazamaji, fungu gani linakuja kichwani mwako? Neno litaondolewa. Hiyo ndiyo faida ya kuwa na neno sasa kichwani. Amos 8. Kitabu cha Amos 8. Kuna wakati mpenzi mtazamaji, neno hili ambalo tunalisoma leo litaenda kuondolewa. Hili neno ambalo leo tunawahubiri litaenda kuondolewa. Amos 8 mstari wa 11 anasema, angalia siku zinakuja, sema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Oh, anasema nao watatangatanga toka bahari hata bahari. Oh, penzi mtazamaji, huu ni wakati ambao watu watatangatanga huku na huko wakitafuta neno la Mungu ambalo walikuwa wameliacha kwenye simu, ambalo walikuwa wameliacha kwenye vitabu. Halikuwa kusudi la Mungu maneno yake yakae humu. Hii tunakuwa nayo ili itusaidie tuyaingize wapi? Kichwani. Ili ndio kusudi. Maana yake nini? Lazima niwe nayo, niwe naliingiza kichwani. Yaingize maneno haya kichwani. Tumekwisha kuona Mungu aliwaambia wana wa Israeli haya maneno yasitoke. Kitabu cha Yoshua 1:8. Yoshua anapokabidhiwa tu, Mungu anazidi kumwambia kabisa amri zake, maneno yake. Twende hapo haraka haraka. Yoshua 1:8. Wapendwa, hili neno tunatakiwa tuliingize kichwani. Tunatakiwa tulifanye nini? Tuliingize kichwani, tulitafakari mchana na usiku, tutembeapo ndipo tutakapoweza kufanikiwa. Haya maneno Mungu alimwambia mtumishi wake, maana alijua ukiacha utasahau. Yoshua 1:8 anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na nini na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Hatutaweza kustawi tusipoweka maneno haya katika akili zetu, lazima tuyakumbuke. Anasema aya kwa aya tuziweke. Anaendelea kusema, chunguza neno la Mungu, weka ahadi zake za thamani katika kumbukumbu, ili tutakapokuwa tumenyang'anywa Biblia zetu bado tutaendelea kuwa na neno la Mungu. Matukio ya siku za mwisho, hiki kitabu watu wanacho enzi na enzi, wanacho, wamenunua zamani, kinaliwa na mchwa, lakini haya mambo hatuyasome. Kitabu hiki cha Matukio ya siku za mwisho sura ni ya 5, ambayo inasema maisha ya uchamungu ya masalio. Kaisome sana hii sura ya 5, itakusaidia mpenzi mtazamaji, ndipo utajigundua jinsi ambavyo haukuwa kama Kristo. Maana Kristo, tunapokuwa kama Kristo, yani kuwa kama Kristo, maana yake tunaishi kama Kristo alivyoishi. Yesu Kristo aliweka maneno wapi? Kichwani. Na ndiyo maana aliweza kumshinda majaribu yale ambayo shetani aliyaleta katika kitabu cha Mathayo 4. Mathayo 4, mpenzi mtazamaji, haya maneno lazima tuyaweke kichwani. Hapo ndipo tutaweza kufanikiwa, bila hivyo hatutaweza kusimama, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo hakikisha unapotembea weka maneno haya.
Mathayo 4, majaribu yalipokuja, Yesu Kristo alijibu kwa neno gani? Imeandikwa.
Ya kuwa.
Sina muda wa kusoma mpenzi mtazamaji, nataka twende Desire of Ages ukurasa wa 88. Yesu alishinda kwa imeandikwa. Bila imeandikwa, wapendwa, hatutashinda. Desire of Ages, tumaini la vizazi vyote, ukurasa wa 88. Kijana Yesu anakueleza maneno haya, anasema kulikuwa, naanza hiyo aya ya pili, Kiswahili ni ukurasa wa 58. Anasema kulikuwa na baadhi ya watu waliotafuta kushikamana naye wakihisi kuwa na amani kwa kuwa mahali alipo, lakini wengi walimkwepa kwa sababu walikemewa na maisha yake yasiyo na uchafu. Huyu ni Yesu. Sikiliza, anasema vijana wenzake walimtaka afanye yale waliokuwa wanafanya. Alikuwa na uelewa mkubwa na mwenye furaha. Walifurahia kuwepo kwake na walikaribisha mawazo yake, lakini walikosa uvumilivu katika uadilifu wake, hata katika mambo madogo sana, na wakamuita mtu mwenye msimamo nini? Mkali. Yesu aliitwa mwenye msimamo mkali, na leo ukisimamia kweli watu wakaambia una msimamo mkali. Tuliyasoma hayo, na huu ni utawala wa upapa, na nitaenda kukuambia huu utawala wa upapa ndio ambao unaenda kuwaita watu wa Mungu wenye msimamo mikali. Hao ndio inawatafuta. Taenda kufunga nayo. Sikiliza, anasemaje? Anaendelea kusema Yesu alijibu hivi walivyomuita mwenye msimamo mkali. Leo watu wana Mbajo una msimamo mkali, Mbajo umepitiliza. Sikiliza majibu ya Yesu. Yesu alisema hivi, imeandikwa, jinsi gani nimeliweka neno lako nisije. Anasema jinsi gani, no, anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Hilo ndio lilikuwa jibu la Yesu kwa hao vijana. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Oh. Anasema mara kwa mara aliulizwa, kwa nini unaonekana kuwa na mambo ya peke yako hivyo, kuwa tofauti na sisi sote namna hiyo? Alijibu, imeandikwa, heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Sikiliza. Alipoulizwa kwamba ni kwa nini haukuungana na vijana wa Nazareti katika mizaa, Yesu alipokuwa pale kijijini Nazareti, anaulizwa kwa nini hakuungana na wale vijana? Sikiliza, alisema imeandikwa, nimeifurahia njia ya shuhuda zako kana kwamba ni mali mengi, nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako, nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Haleluya! Haya ndiyo alikuwa majibu ya Yesu. Sikiliza. Tena walimuuliza huko chini, ukishuka kwa muda wako mwenyewe utasoma, aliulizwa kwa nini unajiweka katika hali kama hiyo ya kudharaulika hata kwa ndugu zako? Alijibu, imeandikwa, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Bora mpenzi mtazamaji, Yesu Kristo aliweka neno la Mungu kichwani, aliweka akilini. Maneno yake wewe unayaweka wapi? Ukiwa unasoma unayaweka wapi mpenzi mtazamaji? Tunatakiwa tuyakariri, tunatakiwa tutembee tunayakariri, tunayaimba, tunayaweka ili tuje kushinda katika majaribu. Lakini wengi, wapenzi watazamaji, wanaweka vitu vingine ambavyo havitawasaidia katika maisha yao. Wanaweka vitu ambavyo havitaweza kuwasaidia katika maisha yao. Watu wanapoteza muda kwa kukariri vitu ambavyo havitawasaidia. Sikiliza mpenzi mtazamaji, ukurasa sura ya 28, Early Writings, maandiko ya awali, sura ya 28, kitabu changu ni ukurasa wa 120. Anasema aya ya chini kabisa inayoanza, anasema niliona Niliona kwamba wana masalio hawana maandalizi kwa kile kinachojia ulimwengu. Upumbavu kama uzembe wa akili unaonekana kung'ang'ania katika akili za wengi wa wale wanaodai kuamini kwamba tunao ujumbe wa mwisho. Oh, malaika aliyekuwa pamoja nami alilia kwa sauti ya kuogofya, jitayarisheni, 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 kwa maana ghadhabu ya Bwana inakuja haraka. Ghadhabu yake itamwagwa bila kuchanganywa na rehema, na ninyi hamko tayari. Rarua moyo na wala sio mavazi. Kazi kubwa lazima ifanywe kwa masalio. Kazi kubwa lazima ifanywe kwa masalio, mpenzi mtazamaji. Wakati wa taabu na uchungu ulio mbele yetu, wapenzi watazamaji, unahitaji roho, inahitaji mtu ambaye kweli amekamilika, ambaye kweli amesurubisha nafsi, ambaye kweli ameisurubisha akili yake kwa kung'ang'ana kuweka mambo ya Mungu kichwani, sio kuweka mambo ya duniani. Wapenzi watazamaji, nataka nikwambie utawala wa upapa, hawa ambao wanasimamia kweli ndio umekwisha kusema kwamba ni wenye misimamo mikali. Na siku ile nilikuonyesha video moja, nikakuonyesha kwamba upapa unasema mtu anayenena kinyume na imani ya mwingine anafaa kupata ngumi ya mateso. Sasa utaona kabisa kwamba huu utawala unaendana kabisa na huyu kiongozi tulioanza naye kuona kabisa kwamba wanaunganisha dunia yote kuwa kitu kimoja, na wale ambao wanatunza amri za Mungu na kuweka neno hili vichwani mwao, wanatunza na sabato ya Mungu Jumamosi, hawa watapata shida sana. Kwa sababu gani? Hawa ndio wanaotafutwa, maana ndio jumbe wa mwisho kabisa wa malaika watatu pale anasema, hapa ndipo penye subira ya hao watakatifu wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Basi kama una nafasi, mpenzi mtazamaji, share ili somo, wasambazie wengine tuweze kuomba. Kama una nafasi, piga magoti tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu umetupatia nafasi ya kujifunza neno lako. Jina lako litukuzwe. Msaidie msikilizaji na mtazamaji, maneno haya waliyosikia siyo yangu Bwana, ni yako. Msaidie atakapoyasikia kafanye matengenezo, na hata mimi mwenyewe Bwana, sote tuweze kuokolewa Yesu anapokuja mara ya pili. Tusamehe pale tulipofanya uzembe na kufanya utani na kukaa barazani kwa wenye mizaa. Zaburi 1:1 inatuambia kabisa, mtu yule ambaye atakuwa na heri ni yule ambaye hakwenda katika njia wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Tusaidie na sisi Bwana, tusije tukafanya hivyo tukaenda kinyume na neno lako. Tusaidie maneno yako tuyaingize katika akili zetu. Msaidie baba yule, mama yule, kijana yule, mtoto yule, wasaidie wote Bwana. Siku moja Yesu anapokuja tuwe miongoni mwa watakaookolewa. Asante kwa nafasi hii, asante kwa mtazamaji na msikilizaji wanaposhare somo hili. Tuongoze Bwana, tujiandae kwa ajili ya kuokolewa. Ndivyo tuombavyo tukiamini utatupatia nafasi tena, kwani tumeomba sio kama tutakavyo Bwana, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina.
Amen.